Niwaagize pia hawa wasambazaji wetu pamoja na mawakala. Sio fahari kukuta godown limejaa mbolea na huko wakulima wanahitaji mbolea na wewe umejaza godown. Wala sio ufahari. Hatutaki kupendezesha magodown kwa kuweka mbolea ndani. Tunataka kupendezesha wakulima kule mbolea iwafikie. Kwa hiyo niwatake makampuni yote yanayoshughulika na mbolea ya ruzuku kuhakikisha wanajipanga vizuri, mbolea itoke iende kwa wakulima. Mazao mengi kwa sasa hivi, kwa wakati tulionao Januari hii, mazao mengi yamefikia hatua kuwekwa mbolea ya kukuzia. Kwa hiyo mbolea hii itoke. Hata hii nikirudi kesho hapa nikute hii mbolea yote imeshasambaa, sababu mbolea haitumiki kwenye godown, mbolea inatumika shambani. Kwa hiyo msituwekee mbolea kwenye godown. Yaani hapa hiyo ni mahali pa kupita kwa haraka, itoke wakulima wapate. Lile la mbolea kutokufika vijijini, niagize makampuni yote na wasambazaji walioingia mkataba na serikali kwa maana ya mawakala kuhakikisha kwamba mbolea inafikishwa vijijini. Wakuu wa wilaya wasimamie maeneo yao kuhakikisha kwamba wakulima wote wanaohitaji mbolea kwa vijijini, sio hapa mjini, mbolea ifike kule walipo wakulima. Utaratibu mzuri ni kujua ni wakulima wangapi wameshajisajili na wanahitaji mbolea kiasi gani, na kumtaka wakala anayehusika apeleke kule, kama ni mifuko 200, mifuko 300, peleka kule wananchi wapate huduma vijijini. Kwa hiyo hilo wakuu wa wilaya lazima mlisimamie kuhakikisha mbolea inawafikia wananchi kule vijijini yalipo mashamba, na sio mawakala kubaki kuuzia mbolea hapa mjini, halafu kuna mwingine atashindwa kuja kuifuata hapa mjini. Na hayo sio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo maelekezo haya yazingatiwe, simamieni kuhakikisha mbolea inafika huko waliko wakulima. Mimi niwahakikishie tu wakulima kwamba hili litasimamiwa vizuri, serikali ipo, rais wetu yupo, mbolea itaendelea kupatikana. Hii iliyopo tu ni cha mtoto, inaendelea kuletwa. Kwa hiyo wewe kama una shamba hujalimalizia vizuri kuliandaa kwa ajili ya kupanda mazao, kaandae shamba lako vizuri, pata mbegu yako nzuri, mbegu bora, mbolea ipo. Tulime sana kama alivyosema mwenzetu hapo, lima kwa nguvu zako zote, kwa sababu mazingira yamewekwa mazingira bora kwa ajili ya mkulima. Niwaombe sana wakulima wale ambao hawajajisajili kupata mbolea ya ruzuku. Jambo hili linatokea kweli, maanake kuna wengine wanasubiri mpaka aone jambo limekuwaje. Tumieni mbolea ya ruzuku, jiandikishe kwa afisa kilimo, kwa mtendaji wa kijiji, pata namba yako ya utambulisho ambayo ni siri yako, nenda kwa wakala au andikisha pale jina, mbolea ikija kijijini upate mbolea yako, upate mazao ya kutosha. Kilimo oye! Mimi niwatakie kila laheri ya upatikanaji wa mbolea na niwatakie kila laheri ya kwenda kuitumia kwenye mashamba yenu na sio kwenda kuiuza au kwenda kumpa
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.